Angalia maovu kama haya yakiendelea. Kama leo mimi na dada yangu tuko tunanyanyaswa, mwenyekiti ambaye anafanya maovu kama haya, baba wewe ndio ungepaswa kutulea.
Sijui mama yako kuniita.
Hodi hodi hapa. Hivi kaka. Wewe una akili? Ah, nakuuliza wewe una akili wewe Matonya? Yaani unazuka kitu gani?
Jamani kuna nini? Hata unakuja unafoka bila hata salamu jamani.
Salamu inatakiwa kwako.
Eh?
Yaani kaka asiyejielewa. Mimi mdogo wako, kwa nini unanifanyia haya? Hujui ulichokifanya?
Sijui, ningekuwa najua.
Una lengo gani kwangu?
Mimi sina lengo baya kwako. Nimefanya nini?
Yaani popo nayo wewe takuja kukufanya. Sijui ukaroga, sijui utakufanya kitu gani kwako. Sawa? Kwa nini umegeuka? Sawa. Yaani nakumbuka upendo uliokuwa nao kipindi tulikuwa watoto wadogo. Sawa?
Sasa kinachokuumiza ni kipi haswa? Niambie.
Kinachoniumiza wewe ukijui.
Sijui.
Yaani acha kuzukazuka bana. Acha kuzukazuka bana. Wewe yaani ukatoka kwenye mashamba yako, sawa? Mpaka ukaingia kwenye mashamba yangu, sawa? Si umevuka mpaka wako hujui.
Hey, halo. Kumbe ndio hicho kile kinakuumiza. Haswa kwa taarifa yako navyokuambia, nimefanya makusudi. Sasa mimi ndo Matonya. Nenda popote mimi nipo.
Fuka shimo yako.
Mwanangu usinipandishe sura. Nitaja nikufanyie kitu ambacho huwezi kusahau. Kweli. Mjinga kabisa, funge na hilo bakuli lako. Usifunue tena.
Yaani unakuwa na dharau kama hiyo, sawa? Kwa kuwa mimi ni mdogo wako, sawa?
Ha! Wewe!
Nini?
Ninavyokuambia sasa hivi yani, sasa naweza kukufinyanga wewe. Sasa mimi ndo mkubwa wako.
Sawa.
Ninachokwambia na mimi ninachofanya na akili zangu timamu.
Huna akili. Sawa? Ungepunja mdogo wako, sawa?
Wewe.
Wewe
Wewe.
na mimi si ndugu.
Naona unataka kunipanda kichwa.
Mama mmoja, baba mmoja, lakini unataka umeanza sijui nisemeje wewe.
Wewe nataka nikufanyie kitu ambacho hauwezi kusahau.
Sawa. Na wewe uko chini ya sheria, sawa? Sisi wote tunatawaliwa. Naenda.
Nenda. Nenda kwambia kwa taarifa yako. Nimefanya makusudi. Nenda popote, mimi nipo. Matai.
Acha ujinga wako, mjinga mkubwa.
Sawa. Nenda. Mjinga kabisa. Nimelala vizuri. Nataka nishinde vibaya. Huyu mdogo wangu nataka nimfanyie kitu ambacho hawezi kusahau. Kweli? Walai.
Mke wangu. Yaani nafikiria maisha ya watoto wangu. Yaani nataka niwalee. Kingine niwaandae kuhusu maisha ya kesho. Sawa. Kwa maana watu wengi hapa Afrika tunazaa watoto. Kuangalia tunavyowazaa ni kama watoto wa mitaani, ni watoto wa barabarani, hawana kitu nyumbani, eh?
Ni kweli mume wangu, ulivyofikiria ni vizuri tu. Hilo ni jambo jema, inabidi ufanye hivyo. Jitahidi.
Wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Hodi.
Karibu ndugu yangu. Rafiki yangu.
Mwanangu, acha kabisa.
Karibu kiti hapa.
Sawa sawa. Shemeji, Simba jana tumefunga. Walisema Yanga, Yanga hamna kitu sasa hivi.
Yaani
Waje Kigoma Yanga wachomoke kwa mzee Simba. Acha.
Mke wangu, unashabikia timu gani wewe?
Mimi nashabikia Yanga. Yanga ndio timu.
Yanga?
Eh.
Yo! Mmepotea kabisa. Yanga sio timu sasa hivi. Ndio maana ninatembea na jiko.
Twende kumuita.
Ndio hili jiko ni kwa ajili yenu. Hapa naleta mkaa, naweka chungu hapa hapa ni msiba. Wana Yanga wapo kilioni.
Ali vitani vyako ndugu yangu. Rafiki yangu, yani unapokuwa mbali mbali yangu.
Mimi ni mwalimu, nilikwambia Simba, mimi ndo naifundisha kiakili mifumo. Tumewachapa nyumbani Kigoma.
Ila mke wangu anang'ang'ania, anapenda Yanga.
Wananchi. Basi sisi ni taifa.
Wote ni Watanzania ndugu yangu. Haina shida.
Sasa bana, nashukuru sana. Familia ya watoto nacheza nao. Sio kama mimi nisiseme sana.
Yaani familia yangu naipenda mno.
Unaipenda? Ni vizuri sana.
Sana tena sana. Lakini ndugu yangu, bila kukawiza, sawa?
Naam.
Nashukuru kwa mwito wako kwa kuwa umeitikia. Nataka nikwambie neno moja ambalo mimi linanisuta moyoni, sawa?
Kuhusu shemeji ha?
Shemeji wako haina shida.
Mbona natabasamu? Usiniambie masuala ya shemeji. Mbona natabasamu shemeji? Kwani ni tatizo gani linakusuta ndugu yangu?
Kiukweli ndoa yangu ni ndoa ambayo ya kuheshimika, ni na amani na watoto wangu na mke wangu, sawa?
Imebarikiwa na Bwana.
Ila ule ndugu yangu ule namjua ule Matonya ule. Matonya mambo ambaye ameyafanya, yani sielewi hata. Na nikikumbuka tangu utotoni tulikuwa tunapenda.
Amebadilikaje?
Ndugu yangu, ni mambo makubwa. Yaani akalima huko shambani sawa, napajua
Kule Nyamadoki kule.
kule kule. Akalima kaingia paka kavuka kabisa kimakusudi. Akalima paka kaingia mashambani mwangu.
Amevuka mipaka.
Ndio shemeji, inabidi tusaidie. Matonya kabadilika sana, sio yule unamjua wewe.
Ina maana amebadilika sasa hivi
Sana, tena sana tu.
Yaani sasa hivi amebadilika kama kinyonga.
Yaani hapa ili jambo hili mimi limenichosha. Sijui hii kesi itaishia wapi.
Sasa cha kukusaidia ni hiki. Twende kwa mwenyekiti. Mimi nakupeleka kwa mwenyekiti, yeye umweleze matatizo yako atakusaidia. Mimi nilikuambia kwamba nitakusaidia. Na sio leo tu, hata kesho nitakusaidia kwa sababu hili swala sio dogo.
Sawa. Yaani huu kaka yangu huyu amekuwa mkorofi, yani tukagombana mno.
Basi twende. Shemeji, si tunafika kwa mwenyekiti. Mimi nimeumia sana.
Mama, nasikia njaa. Na mimi Baba, na mimi nasikia njaa.
Subiri mwanangu, nataka nipike mtakula.
Mkukwe. Wanasikia njaa.
Yaani mke wangu waandalie chakula, sawa?
Wewe twende, twende.
Wavumilie kidogo tu.
Hao ndio maisha yangu.
Shemeji, utani bado unaendelea. Simba mbele, Yanga nyuma. Watani wa jadi.
Acha kumsema mke wangu. Najua huyu ni kila kitu kwangu.
Ili jiko linawafaa Yanga.
Rafiki yangu twende, twende.
Neema. Neema. Hivi vitatu umevitoa wapi vinanikosesha usingizi? Umevitoa wapi wewe? Eh? Warafiki zako wananikosesha usingizi. Mimi siamini. Ebu vitoe nje mimi nisinzie hapa. Kwambia. Nikosesha usingizi.
Toka nje baba.
Sasa nakuwaga shida.
Oje!
Tupo, pita mlango uko wazi.
Haya, asante. Weka maupango upango. Matonya. Nga watu ni kazi tu. Kazi tu.
Tupo mzee wangu, tupo.
Asante baba, asante. Vipi hali za hapa?
Ni nzuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu kweli.
Watoto hawajambo?
Hawajambo kabisa wapo.
Na mengine nasemaje?
Tuna relax tupo yani.
Nafurahi sana. Sasa wana, nilikuwa napita hapo. Nikakutana na nanilii. Yule kijana ndo nani yule?
Na
Yule mrefu mrefu hivi yule. Kule ambaye mnakaa kule chini kule kule kule.
nimemsahau. Tereko sijui nani.
Yule yule.
Ndio mwenyewe amefanyaje?
Na akaniambia kwamba wewe una shida kuonana na mimi. Nikasema basi hamna shida. Acha basi niende kutembelea.
Nilikuwa na shida na wewe.
Kweli ha? Haya basi kabla kuongea kwanza inabidi kwanza niende kuna nini.
Kuna nini?
Niende nikapumzike kwanza maji.
Hivyo vituko vyako bado hujaacha.
Hapana. Naona kwanza nakuja. Kwa hiyo huko au humu.
Ah, unataka kukojoa huku eh.
Huko eh?
Usijali. Hayo mzee ana vituko kweli.
Na madawa mengi mengi tu. Watumii. Vijana wa siku hizi hawatumii tena madawa.
Wewe umekuja na kelele nyingi.
Sasa wewe nimefurahi sana kama majani kumbe unayo hapa.
Ah, yapo mengi sana.
Majani mazuri haya.
Unapenda?
Sana.
Utaenda nayo usijali.
Sana sana.
Tungekaa kwanza.
Nimekaa.
Sasa kidogo tu.
Hamna shida.
Cha jamani kwenda mkeka hii.
Babu na sikia, mkeka wa nini?
Mzee wangu bado ukae chini kabisa.
Mimi sio mjamzito, mimi sio mjamzito bwana.
Amna. Sio hivyo mzee wangu lakini. Tukae usijali. Mzee wangu.
Ase.
Alas, na wao uchelewage. Chukua na kitu chako. Ala.
Niambie sasa, niambie.
Kiti. Sasa nilikuwa na shida na wewe kweli kabisa. Kwa sababu mdogo wangu amezidi. Unakumbuka mimi ndo mkubwa, wewe familia ndo baba mimi.
Nalijua wazee watoto wa mzee Salumu sina wafahamu hii.
Sawa. Sasa yule anataka kunipanda kichwani. Wewe mambo najua wewe ni mwenyekiti, tunajua. Sasa kuna jambo nataka unifanyie ili mambo asiende mbele.
Kuna mambo ambayo unataka mimi nikufanyie. Funguka vizuri. Funguka kabisa, kuwa wazi.
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Sasa mdogo wangu nataka nimfanyie kitu ambacho watu wote watasema kama mimi ni mbaya. Sasa ninataka kwa sababu wewe ni mwenyekiti, nitakupa fungo ili mambo asiende mbali.
Kwa unataka mimi nini nifanye jambo au?
Si ndio hivyo? Ndio hivyo.
Kwa unanipa shilingi ngapi?
Wewe usijali, pesa zipo. Ndio nakwambia pesa zipo.
Shilingi ngapi?
Mzee wangu usijali.
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Wewe sasa unataka shilingi ngapi wewe? Sema.
50,000. Zipo? Kama zipo mimi na.
Kwa sababu unataka hiyo kazi yangu iende kwa wepesi na haraka. Mimi nimekubali zipo.
Asante sana. Sasa nikwambie sasa kijana, hichi kijiji chote ni changu mimi.
Sawa.
Wachawi wote ambao wako katika kijiji hichi mimi nawafahamu.
Sawa mzee wangu.
Wajambazi wote nawafahamu.
Sawa.
Wezi wote nawafahamu. Hakuna jambazi ambaye anakujaka kupora humu nikose kufahamu mimi.
Ndio maana kukubali wewe.
Unasikia? Hakuna mchawi bwana kwa naroga akose kunitaarifu. Lakini msamani hivi mamko yumo ndani au sijakasikia sikia.
Si unajua naweza kusema haya mambo yupo.
Vitoto vyenyewe.
Ametoka. Na wenyewe nimewaagiza sehemu ameenda, ndio maana nikakwambia uje haraka ili tufanye hayo mambo.
Sasa ndio hivyo nimekwambia kwamba kijiji cha kwangu mimi. Kwa hiyo wewe la kufanya chaguo lako. Kama tutawatafuta vitoto viuni viuni, chaguo lako. Kama wachawi, chaguo lako. Waganga wa kienyeji, chaguo lako. Kwa hiyo unataka tumtoe upepo nani kwa nchi kwa nchi.
Hasa ndio maana nakuamini sana.
Sawa, subiria. Hivi si unamjua yule kakangu yule nani VJ? Yule ambaye alikuwa anatakiwa apewe mwenyekiti.
Namjua?
Si yule niliuaga yule.
Shihi.
Unaona? Yule nilikata kichwa.
Sawa, unajua.
Sasa la kufanya kuna moja bibi siku hizi bado anatoka toka Ukerewe kule.
Ule bibi yule.
He, yule ana sumu. Sawa? Hoji.
Ya kuwa haraka haraka kabisa.
Tena kwenye usingizi. Ukitaka kwenye usingizi unampa.
Acha.
Mimi nimeshakwambia. Kwa ndo hivyo kama upo tayari kesho.
Nina rafiki yangu. Yo. Tutamtumia huyo. Kweli tutamtumia.
Ah, sio dogo na nili yule mtoto wa makao wa manani wa nanili wa Matembele.
Yupi? Wa Matembele? Yule?
Yule. Ete.
Haya usijali.
Lakini hiyo siri.
Sitosema.
Siri.
Nakuahidi siri sirini. Nakuahidi mzee wangu. Kweli. Asante sana kuja rafiki yangu. Hapa Swala inaniumiza sana sana. Kweli. Ninachotaka unifanyie mdogo wangu kwa sababu amenipanda kichwani. Mimi nataka nimfanyie kitu ambacho hatasahau. Uko tayari?
Mimi nipo tayari lakini naogopa.
Wewe unaogopa nini? Usijali. Pesa zipo. Mshiko upo. Unataka kwani wewe unataka shilingi ngapi? Wewe niambia ili mradi mambo yaende sawa. Mambo yanyoke.
Kila kitu kama kipo nitajitahidi nifanye. Kwa sababu yule ni mtoto mdogo kwanza kwetu. Anatuchezea akili. Yule ni mtoto mdogo sana yule.
Sawa. Nakupa siku chache tu unifanyie hayo mambo. Kila kitu kipo tayari. Wewe unakuja unaniambia kila kitu kiko sawa na kukabidhi mshiko tayari.
Sasa mimi napenda kwanza tuanze na moja.
Sawa.
Swala la kwenda kufanya mission na sijapata hata chai haiwezekani. Kabisa. Mimi ili niwe na nguvu. So unajua mimi mwalimu wa kufanya mambo. Na sobansa.
Kweli. Ngoja nikwambie. Umeongea pointi ila usijali. Pesa ipo ila muda huu njoo muda.
Sasa wewe ulitaka kwanza nimfanyeje?
Ndio umeongea pointi. Tangu tuzungumze ndio umeongea pointi kabisa.
Mimi najiongeza.
Sawa. Okay. Mimi nataka afe.
Oh! Hilo tu.
Hilo.
Lakini chunga watu wasije wakasikia, sawa?
Da.
Mimi nataka nikufanyie hii issue mpaka wewe ushinde kabisa. Kwa sababu yule ni mtoto mdogo, zile mali inatakiwa wewe ndio uzimiliki kwa sababu wewe ndio mkubwa.
Ni kweli.
Sasa mtoto mdogo wa juzi aje kukutawala.
Ni kweli.
Mimi kwanza ngoja niende nikapita ile sehemu.
Ameshaanza kunizidi.
Mimi naenda sasa hivi naenda.
Wewe nenda. Baadaye uje uchukue mshiko, usijali.
Lakini hata 10,000 kwanza, hata 10,000 naomba.
Mwanangu baadaye uje basi.
Mimi nilitaka nipitie kwanza unga. Sembe imeisha.
Aunga.
Hey.
So na wewe unachekesha tu unga umeisha. So kwamba wewe nimekwambia baadaye uje basi utakuja. Yote kama unataka yote nitakukabidhi.
Mimi nataka nikufanyie hii issue ndani ya siku 2 tu. Ile siku ya 3 ya 4 mimi nina ratiba ya kwenda Dar es Salaam.
Usijali, baadaye uje uchukue yote kwanza, nimekuahidi.
Baadaye.
Baadaye uje uchukue yote.
Sasa nahisi nimepata nauli ya kunipeleka Dar es Salaam.
Da, usijali.
Nilikuwa nawaza niende na treni siku 3, nitaenda na gari 60,000. Sasa mimi nahisi mishe imekamilika. Baadaye nitakuletea majibu.
Wana kijiji wewe. Ila nashukuru sana kwa kuzulia msiba huu wa mdogo wangu. Ila kabisa na mbali mimi kulea watoto wa mdogo wangu vyovyote vile.
Itawezekana mtoto mdogo atuambie maneno kama haya ya kashfa. Ananilamu kama mimi ndo na mimi nimeshiriki kifo cha babake. Na wakati babake alikuwa mshauri wangu mimi, alikuwa rafiki yangu, tulisoma naye. Jamani, naomba tusipaniki. Sawa jamani, mimi ndo mwenye ukweli. Najua kila kitu. Kwanza zile mali hazikuwa za babake, zilikuwa za marehemu babu yenu ninyi watoto. Kwa nini waje kusema kama mali ni za kwake?
Hapana mwenyekiti. Hapana, haki ikae sawa. Kwa nini mnaonea watoto wa marehemu? Sio fair hii mwenyekiti. Pitisha kesi ambapo inatakiwa kupita.
Hapana mwenyekiti, hivi ni vitu gani ambavyo unavyovifanya hapa kijijini? Tumechoka na vitu ambavyo unavyofanya sio vizuri. Sasa leo tutakuamshia. Hatuwezi tukakubali ndugu yetu ateseke hapa kijijini namna hiyo.
Ni kweli.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni kweli mwenyekiti.
Hatuwezi tukakubali.
Leo unafunzwa wewe leo.
Sio vizuri wewe.
Kijiji hivi nini unasema ni kweli? Kipindi hicho mlikuwa mshazaliwa nyinyi. Ni ukweli huo. Sasa mimi nasema hivi, mimi kama mwenyekiti nasema hivi, huo ndio ukweli ambao nimeongea kwa sababu karatasi ile hapa.
Huo sio kweli.
Haiwezekani.
Yeye anaweza katengeneza karatasi za uongo.
Kweli huo.
Wanakijiji wote nishapewa.
Nakufa.
Baba, nadhani mlipo mna furaha. Mlituacha mapema tukiwa bado tunawahitaji, japo mlituacha na huzuni. Alichopanga Mungu binadamu sio rahisi kupangua, na sisi tuko nyuma. Mama, hakuna kitu duniani kama mama. Ndio maana ninapokukumbuka ninaona kuwa nilikupoteza kitu cha thamani kubwa sana duniani. Sina kitu cha kufanya. Ndio hivyo, niliwapenda ila Mungu aliwapenda zaidi. Mliniachia mzigo, ila mimi ni mwanaume, lazima niubebe. Tunawamisi sana mama. Rahma na Onesimo, ndugu zangu, natamani baada ya kifo cha baba na mama mungebaki na tujenge maisha yetu yote kwa pamoja, ila Mungu alipanga na nisingeweza kupangua. Mpumzike mahali pema peponi. Tutawamisi sana na tutaendelea kuishi kwa upendo na furaha.
Kukuomba msamaha mbele ya familia ili unisamehe. Nadhani na wazazi watafurahia. Lena, nimeamua kukuomba msamaha mbele ya familia ili unisamehe. Nadhani na wazazi walipo watafurahia. Naomba unisamehe. Najua nimekukosea, ila bado maisha yangu yanakuhitaji.
Kwa Matonya, hivi mnavyofanya mnasikiliza maneno ya watu, mnafikiria kama ni sawa? Nishakusamehe, siwezi